Ahlan wa sahlan wa marhaban kwako wewe mtazamaji wa 69 Sports kokote pale unapoendelea kutufuatilia. Sisi humu ndani tuko vizuri, tuko sawa sawa kweli kweli, tumeamka na afya njema huku tunaendelea
Naam, naam. Marhaba bikum.
kutabasamu kweli kweli. Sura zinaonyesha hali halisi.
Naam. Yeah.
Mzima Suleiman,
Alhamdulillah, Mungu anajalia kama ambavyo unaniona.
Heri
Kama ambavyo unaniona, yani niko kheri na nimejaa kabisa na
upo jadidi.
niko vizuri na niko tayari kumpa madini mtazamaji wa 69 Sports ambaye anatutazama hivi sasa.
Ndiyo, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wamevunja ukimya lile tamasha ambalo limekuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa na wapenda kandanda tunaweza kusema kwa ujumla, ukiachana na mashabiki wengi wa Simba ambao kwao inakuwa kama ni sikukuu, lakini pia wapinzani wa Simba, lakini pia wapenda burudani wanatamani kushuhudia siku hiyo ya Simba Day.
Naam. Naam. Naam.
Nini kinaenda kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Yeah.
Je, mnyama Simba katika zile sajili alizozisajili nini kinaenda kuwafaa?
Naam.
Jana Simba ametangaza tarehe rasmi ya tamasha lao la Simba Day ambalo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 2025.
Naam.
Unalizungumziaje mwanzo wa tamasha mpaka hivi sasa? Simba walikuwa ndo waasisi wa kwanza kabisa katika haya matamasha, lakini miaka hivi karibuni tunaona Young Africans nao wamekuwa wakifanya vizuri na wiki yao ya wananchi, na Yanga leo hii
Wametetemesha mitandao ya kijamii.
wametetemesha.
Kila
Wamesema bwana wakae tayari wananchi. Tuanzie hapo katika tamasha hilo la mnyama.
Naweza sema kwamba Simba ni muasisi wa matamasha haya kwa sababu yeye tangu ameanza, lakini pia vilabu vingine ndo vikaiga. Kwa upande tangu alipotokea mpaka kufikia hivi sasa si tamasha tena. Kwa upande wa Simba Sports Club naweza sema kwamba inapofikia Simba Day tunaweza kaita sikukuu ya mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki na wapenzi wa soka wote kwa ujumla, kwa sababu ni siku ambayo Simba Sports Club wanaitumia haswa kwenda kutambulisha vikosi vyao ambavyo vinaelekea katika msimu ujao.
Ndio. Ndio.
Na mashabiki wengi wamekuwa inapofika wakati huu sasa wa usajili, wamekuwa na shauku na kiu kubwa ya kutaka kuona kwamba wachezaji wao namna ambavyo watakwenda kukiwasha katika nyasi. Sehemu ambayo Simba huwa wanakata kiu zaidi kwa mashabiki wao ni wanatumia game ya Simba Day, ukiachilia mbali sasa michezo ambayo itafuatia ya mashindano. Simba Day ni sehemu ambayo mashabiki wanatoka mtoko, familia na watu mbalimbali kwenda kuitazama klabu, namna ambavyo wachezaji wamewasajili na aina ya wachezaji ambao wamewasajili, kwa sababu kila mchezaji mara nyingi huwa wanapewa nafasi ya kuonyesha kile kitu ambacho yuko nayo.
Ndio.
Na ikumbuke kwamba mashindano haya na siku hii si siku ambayo ni ya kikombe, si siku ambayo itakutaka wewe upambanie pointi, ni siku ya burudani.
Ndio. Ni siku ya burudani siku hiyo.
Kwa hiyo ni huwa wanaenjoy vitu vingi, kuna wasanii mbalimbali watahudhuria, lakini pia kuna matukio mengi mengi mazuri ambayo Simba Sports Club kwa ukubwa wake huwa wanafanyaga, ambayo yamekuwa kivutio kikubwa zaidi kwa wale ambao wanahudhuria kutazama uwanjani, lakini pia hata kutazama kupitia vyombo mbalimbali vya habari. So unaweza ukaona ni kwa kiasi gani ambavyo msimu huu mashabiki walikuwa wanatamani kuona pia squad yao ya msimu ujao itaenda kuwa vipi. Lakini pia hili vuguvugu la chani lilikuwa kama linaipa mashaka hivi hadhira ya wapenda football, hadhira ya Simba Sports Club katika kuelekea Simba Day. Lakini Simba Sports Club wamekata mzizi wa fitna na wametoa kabisa tarehe rasmi kwamba mchezo utapigwa tarehe 10 ya mwezi wa 9 2025.
Ndio. Mwezi
Kwa
kiukubwa ya mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba wanataka kuona uzi wao mpya.
na kabisa.
Wanatokaje siku hiyo?
Yeah.
Wanapendezaje siku hiyo? Tuliweza kuona Simba wamebadilisha mzabuni wa jezi, mtengenezaji wao jezi sasa hizi yupo Diadora, lakini uzi yes, Jayrutty pamoja na ile kampuni ya Diadora ambao ndo wazabuni.
Na Betway, yeah. Yeah, anayetengeneza. Okay. Yeah.
Tuliweza kuona uzi wa mnyama ule wa pre-season, watu wengi waliweza kuusifia.
Yeah.
Kiu kubwa ya mashabiki wa Simba hivi sasa ni kuona uzi rasmi wa kuelekea nao katika msimu.
Na.
Inanogeshwaje na Simba Day?
Inanogesha kwa sababu nishazungumza hapo awali kwamba Simba Day si tena siku tu, bali ni siku kuu. Kwa hiyo Kama tamaduni zetu ambavyo zipo kwamba sikukuu ndio sehemu ambako watu wengi huwa wanavaa nguo mpya na kwenda katika viwanja mbalimbali kuenjoy.
Ndio.
So Simba wanatarajia, mashabiki wa Simba wengi wanataka kuona jezi zao ili pia wazivae waende wakametishe na siku ya Simba Day ambayo itaongozwa na event nyingi nzuri ambazo zitakwenda kutokea katika siku hiyo. Kwa hiyo unaweza sema kwamba bado kiu yao inaendelea ya kuzitaka jezi mpya, lakini pia ukiachana na kiu hiyo bado wana kiu ya kwenda kuwaona nyota mpya ambao Simba Sports Club imewasajili na ambao watakwenda kutumika katika michuano mingi ambayo inakwenda kuanza siku za mbeleni.
Young Africans, bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara, amestua siku hii ya leo, amewataka mashabiki wake wakae mkao wa kula.
Yani Na nimeona katika mitandao yao rasmi kabisa ya kijamii wameposti kwamba mashabiki wakae mkao wa kula, na kwa namna ambavyo nimeona sidhani kama inakuwa ni kutambulisha mchezaji ama kitu kingine.
Ndio.
Na hizi nakupa za ndani kabisa, niliongea na kiongozi wa ndani kabisa wa Young Africans, wakanambia kwamba siku ya hii leo wanakwenda kutaja siku yao rasmi ambayo wataanza kusherekea siku ya mwananchi.
Ndio. Ndio.
Naam.
Hii Yanga wanasubiria Simba wafanye na wao ndo wafanye ama imekaaje? Maana tumeona mnyama jana amestua, leo hii mnyama anakuambia kaeni tayari. Ni ushindani wa timu hizi kubwa mbili mapacha hawa.
Naam. Kama ambavyo ilivyo. Ni kama Kulwa na Doto.
Ndio.
Kulwa akifanya kitu fulani, Doto naye lazima anatamani kufanya kitu kama hicho.
Ndio.
Hata ukija katika mlengo wa kiushindani zaidi, vilabu viwili vimekuwa vikishindani sio tu katika issues kama hizi, mpaka kwenye issues za wachezaji, kugombania wachezaji na vitu mbalimbali. So naweza sema kwamba hii ni sehemu pia ya chagiza kuelekea hizo siku za Simba Day pamoja na siku ya mwananchi, lakini pia ni chagiza za mauzo zaidi, kwa sababu mashabiki wengi wa timu hizi watakuwa wakitembelea zaidi katika mitandao ya kijamii kuangalia kitu gani ambacho kinajiri ili waweze kufanyaje kupata taarifa za uhakika. Namna ambavyo mashabiki na wapenzi wa soka watakuwa wanatembelea katika zile peji rasmi. Hii ni sehemu ambako Yanga wanaingiza mapato, lakini pia bila kuwasahau Simba Sports Club wanaingiza mapato kupitia mitandao hiyo. So unaweza ukaona kwa kiasi gani, mi kwa upande wangu naweza sema kwamba hizi ni mbinu za kuvuta zaidi hisia za mashabiki wa soka, lakini pia mashabiki wa vilabu vyao, lakini pia ni mbinu ambazo wanazitumia kwa ajili ya kibiashara.
Mnyama Simba mpaka hivi sasa hakuna shabiki yake tunaweza kusema ambaye ameweza kukiona kikosi kuanzia mwanzo hadi mwisho kikiwa kimecheza kuelekea katika tamasha lao hilo la Simba Day.
Naam. Naam. Naam.
Lakini Young Africans mashabiki wao ama Watanzania wapenda kandanda duniani kote wameshuhudia kikosi cha Young Africans kikicheza kule Rwanda kuelekea katika haya matamasha.
Yeah. Naam.
Nani ana faida kubwa ama tamasha lake linahisi litakuwa lina msisimuko ama lina mvuto wa hali ya juu? Ukiangalia katika hali ya vikosi, mmoja tayari kashaonekana, mwingine bado.
Kwa upande wangu nahisi Simba ana nafasi hiyo zaidi ya kuwavuta mashabiki wengi kuhudhuria katika siku yao, kwa sababu Simba bado hajaonyesha kikosi chake, bado hajaonyesha namna ambavyo wachezaji wao wanacheza kiwanjani. So unaweza ukaona kwa kiasi gani mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Mohamed Bajaber, wanatamani kumuona Kante, wanatamani kumuona Jonathan Sowah akiwa na kikosi cha Simba Sports Club na wachezaji wengine wengi ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club kama ambavyo inasemekana. Pia wanatamani kumuona ball dancer Neo Maema akifanya shughuli zake.
Ndio.
So unaweza ukaona ni kwa kiasi gani shauku ya wachezaji na mashabiki wa Simba inazidi kupanda siku baada ya siku. Lakini kwa upande wa Young Africans ni tofauti kidogo, kwa sababu hiyo shauku wameshaikata wiki iliyopita wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports ya kutokea pale Rwanda.
Rwanda.
So unaweza ukaona kwamba tayari mashabiki wa Young Africans wameshawaona baadhi ya nyota wao wapya ambao timu yao imewasajili kuelekea misimu ambayo inafuata. Maana kwamba tutamzungumzia Mamadou Doumbia, tutamzungumzia Musa Barakonte, tutamzungumzia Kou Magic, Lassine Kouma.
Ndio.
So unaweza ukaona kwa kiasi hicho, lakini pia bila kumsahau Andy Boyeli pamoja na Celestine Ecua, namna ambavyo wanacheza wamewaona Andy Boyeli one mistake one goal amefanya, wamemuona.
Ikuwa. One goal.
Lakini pia Doumbia, na kwa taarifa ambazo ziko zinasambaa nyingi mitaani, hizi za mitaani, wanasema kwamba Doumbia Yanga wamepigwa.
Ndio. Ndio. Doumbia
Yanga wamepigwa.
Sajili bora ya mchambuzi mmoja hapa.
Naam, na ya hizo sio kama
Ukiwasikiliza nyinyi wachambuzi mnapamba sana, lakini ball kocha Dumbia,
Mi nazungumza yeah. Yanga wamepigwa, sio maneno yangu, na nukuu, ni mchezo mmoja na mi pia namfahamu Dumbia kwa kiasi chake, lakini kwa maneno ambayo yanaendelea mitaani, na sisi tupo kwa ajili ya kuwajuza Watanzania.
lakini ni mchezo mmoja, ni mchezo mmoja. Watanzania watu wana kiu.
Naam. Kwa maneno ambayo yanaendelea mtaani, sio tu Dumbia. Nakupa kodi nyingine. Kuna Dumbia,
Yule Lotekwa yule.
Musa Bala Conte. Lakini pia bila tena Lassine Kouma ndo mama yangu. Kwa mpaka kiasi kwamba alipokuwa hizi taarifa nilivyokuwa nazisikia mitaani huko, nilikuwa natamani hata viongozi wa Yanga wazisikie, alafu tuone watazungumza nini.
Wewe ukiachana sasa na hizo maneno ya mtaani, maneno ya watu wa mitaani ya kwenye vigenge, kwa jicho lako umewaonaje?
Naam. Kwa jicho langu wanahitaji muda zaidi kwa sababu mchezo ule hautoshi kuonyesha ubora wao ambao wako nao, na ukitazama zaidi hata katika mitandao ya kijamii watu walikuwa wanamshuhudia Mamadou Dumbia namna ambavyo alikuwa anauwasha moto sehemu ambako alitoka huko.
Ndio.
Lakini pia bila kumsahau Lassine Kouma, kuna kiungo kimoja kutokea RS Berkane alilala yo. Lakini huyo huyo ambaye alimlaza yo Kamara ndio ambaye leo anazungumza kwamba Yanga wamepigwa. So kuna vitu vingi sana ambavyo vinamsaidia mchezaji kuclick katika timu anayoenda kujiunga nayo mpya. Kuna issue ya mazingira, ukizungumzia Lassine Kouma katokea Afrika Magharibi, lakini hii ni Afrika Mashariki.
Ndio.
Hata ukizungumzia hali ya hewa, vyakula ni tofauti na alipotoka. So unaweza ukaona kwamba anahitaji muda pia ili kuzoea mazingira, lakini pia kupata chemistry na wachezaji wenzake ambao wako nao katika kikosi. Na hata ukitazama kiufundi zaidi, mchezaji ule ambao Yanga walicheza na Rayon Sports ya Rwanda pale, ni mchezo ambao kwa upande wangu Yanga namna ambavyo walikuwa wanacheza, hawakuwa wanacheza teamwork, hawakuwa kabisa na chemistry ambayo Yanga tumeizoea wakicheza. Kila mchezaji alikuwa anacheza kwa individual ability. So unaweza ukaona kwa kiasi gani kocha wa Young Africans ana kazi ya kufanya, ana kazi ya kuwakata ngebe wale ambao wanasema kwamba Musa Bala Conte Yanga wamepigwa, Lassine Kouma pamoja na Mamadou Dumbia.
Dumbia.
Kwa hiyo kuna kazi ambayo anatakiwa kuifanya Romain Folz kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, asante sana mtazamaji kwa kutufuatilia mwanzo hadi kufikia tamati hivi sasa.